Kitu ataonekana mjini akiwa na kitu, na watu watasema, "Ah, huyu ni Mungu, hii si kawaida."
Who had nothing, he was seen in the city with things, and people will say, "This is God." It's not abnormal.
Watasema huyu ni Mungu, maana wataona utukufu wa Mungu ndani ya zile baraka.
They will say that is God because they will see the glory of God in those blessings.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Pointi inayofuata,
Following point.
watu wataona udhaifu wa jana yako, sio leo ya msimu mpya.
People will see the weaknesses of your yesterday, not a new season.
Watu wataona udhaifu wa jana yako, sio leo ya msimu mpya.
People will see your weaknesses of yesterday, not a new season.
Watu wataona udhaifu wa jana yako, sio leo ya msimu mpya.
People will see your weaknesses of yesterday. They will not see the new season of now.
Jambo la muhimu, linda mahusiano yako mapya na Mungu wako.
The important thing, protect your relationship with God.
Jambo la muhimu, linda mahusiano yako mapya na Mungu wako.
Important thing, maintain your relationship with God.
Jambo la muhimu, linda mahusiano yako mapya na Mungu wako.
The important thing, protect your relationship with God.
Upako wa msimu wako mpya utakutambulisha.
The anointing of the new season will introduce you.
Upako wa msimu wako mpya utakutambulisha.
The anointing of a new season will introduce you.
Watumishi wengi wanakwamia hapa.
Many ministers are stuck on this point.
Wakati neema inaanza kuonekana,
At the time when the grace is starts to manifest,
kunakuwa na vita ngumu.
there are always many battles.
Baada ya kusogea
After coming close or standing where you are, they make a step backward.
au kusimama alipo, anapiga hatua kurudi nyuma. Ni makosa makubwa sana.
It's a big mistake.
Na wengine wanajipigania, wanajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni nabii, mimi ni mtume.
And many, they fight for themselves. They introduce themselves. I'm a servant of God. I'm a prophet. I'm a...
Nyamaza.
Keep silent.
Mafuta ya kutambulisha,
Let the anointing introduce you.
upako kutambulishe.
Let the anointing introduce you.
Kuna saa watu wataona jambo,
There is an hour people will see something.
watasema hakika wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
They will say, surely this is a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 17 24 hadi 22 hadi 24.
First Kings 17:24.
2:24. Wafalme wa Kwanza 17 22 hadi 24.
First Kings 17:22 up to 24.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
And the Lord listened to the voice of Elijah, and the life of the child came up in again, and he was revived.
Eliya akamtoa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akasema, tazama mwanao yu hai.
And Elijah took the child and brought him down from the upper chamber into the house and delivered him to his mother and said, "She, your son alive lives."
Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli.
And the woman said to Elijah, "Now I know you are a man of God, and the word of God in your mouth is truth."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Eliya alikuwa pale kwa muda fulani,
Elijah was in a certain place for a long time.
alifanya muujiza mkubwa sana wa kwanza.
He made his first miracle, a very big one.
Mama alikuwa na konzi unga kidogo
The woman had a small flour, little flour,
na mafuta kidogo
and a little oil
yasiyotosha mlo wa mtu mmoja,
that is not even enough for one meal.
lakini Mungu wa Eliya
But God of Elijah, you blessed,
akabariki, wakala kwa siku nyingi.
and they ate, they fed for that for a long time.
Ni muujiza mkubwa sana,
It is a very big miracle.
lakini mama hakuona utukufu wa Mungu kwa Eliya.
But the woman did not see the glory of God upon Elijah.
Kuna wakati mwanaye akafa,
Time came, his child died,
ugomvi ukatokea,
and trouble started.
akasahau miujiza yote.
And he forgot all the miracles.
Akamwambia Eliya, umekuja ili mwanangu afe?
And he said, "Elijah, you've come that my son should die."
Fikiri Eliya alihifadhiwa pale.
Remember, Elijah was in the other place.
Fikiri Eliya alijisikiaje?
How did Elijah feel?
Aliyemfadhili anamkemea,
The one he hoped started speaking against him.
anamkasirikia.
He was very angry with him.
Uchungu wa mwanae
The bitterness of his child
unafanya amchukie Eliya.
made her hate Elijah.
Eliya hakufanya vita,
Elijah did not cause trouble.
akarudi kwa Mungu wake,
He returned to his God
akaambia Mungu, naomba nisaidie saa hii,
and said, "God, I ask you that you forgive me.
hii vita siwezi,
I'm not able to fight this battle.
mfufue mtoto.
Revive her, bring her to life."
Kumbe ulikuwa ni msimu mpya wa Eliya.
Yet that was a new season of Elijah.
Upako aliotembea nao ule mama hakuona.
The anointing that was upon him, the woman did not see it.
Kwa muujiza ule
For the other miracle, he believed
akakiri, hakika ni mtumishi wa Mungu
that surely you are a servant of God,
na neno la Bwana kinywani mwako ni kweli.
and the word of God in your mouth is truth.
Katikati ya jaribu,
Amidst of challenges,
katikati ya changamoto,
amidst of challenges,
ni saa ya kutambulishwa na Mungu wako.
Isaiah was introduced by his God.
Usikimbie changamoto,
Don't run away from challenges.
rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Mungu wako.
Return back to your God. Return back to your God.
Wakati wa changamoto
Amidst at the time of challenges,
ndio saa ya kwenda viwango vingine,
it is a time for you to go to another level.
ndio saa ya kwenda viwango vingine.
It's a time for you to go to another level.
Usiogope, usifadhaike.
Don't fear. Don't be weak.
Kuna saa utapita kwenye vita ngumu,
There are times that you go through big challenges,
lakini ndio wakati wa kutambulishwa.
but it's a time for you to be introduced.
Amini hili neno.
Believe this word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Andika pointi hii.
Write this point.
Jukumu muhimu ndani ya uwepo wa Mungu ni kuweka wakfu mwaka.
The important thing in God, with God, is to set free a year.
Jukumu muhimu ndani ya uwepo wa Mungu ni kuweka wakfu mwaka.
The important thing in the presence of God is to set free a year.
Januari ni lango la mwaka.
January is the key, is the door of the year.
Januari ni lango la mwaka.
January is the door of the year.
Maisha ndani ya mwaka hutengenezwa Januari.
Life in a year is always, life in a year is always worked upon in January.
Maisha ndani ya mwaka hutengenezwa Januari.
Life is always maintained in January
Kwa kuwa Januari ni lango.
Because January is a door
la mwaka.
Of the year.
Kwa kuwa Januari ni lango la mwaka.
Because January is a door of a year.
Basi vita ya kumiliki mwaka hupiganwa Januari.
So the battle to rule the year begins in January.
Nitarudia.
I'll repeat.
Kwa kuwa Januari ni lango la mwaka,
Because January is the door of a year,
basi vita ya kumiliki mwaka hupiganwa Januari.
The trouble, how the battle for you to rule the year begins in that same month.
Kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 8. Waamuzi 5 mstari wa 8.
Judges 8.
Waamuzi 5 mstari wa 8.
Judges 5, chapter 5 and verses 8.
Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni.
When new gods were chosen, then war was in the gate, was shield or spear to be seen.
Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni.
When new gods were chosen, then war was in the gates.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika ulimwengu wa roho
In the realms of the spirit,
kuna ufalme wa Mungu
there is a kingdom of God
na ufalme wa giza.
And the kingdom of darkness.
Ulimwengu wa roho, kila upande unataka umiliki mwaka.
In the realms of the spirit, every realm of the spirit want to rule over the year.
Ni kuna vita Januari.
That's why there are a lot of troubles in January.
Ndio maana tumekuwa na semina Januari.
That is why we've had this seminar in January.
Sawa neno la Mungu kwa Isaya.
Is a word of God to Isaiah.
Nao 61 anasema na kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana.
61 says to proclaim the year of the Lord's favor.
Kunatangazwa Januari
Being announced in January.
kwamba huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana.
That this is a year that is acceptable by God.
Na upande wa miungu nao
And also on the other part,
wanasema huu ni mwaka wa kwetu kulaani.
That this is our year to curse.
Vita inapigana Januari
Trouble starts here wars For them to rule a year.
ili kumiliki mwaka. Anasema walipochagua miungu mipya kukawa kuna vita malangoni.
That when they chose gods, because their doors, there was in the gate.
Kwa hiyo kuna vita inapiganwa sahihi.
There is a war being fought now.
Hata wewe kuja hapa ni baada ya kushinda.
Even you coming here is because you've won.
Hata kufuatilia YouTube na Facebook ni baada ya kushinda.
Even you following YouTube or Facebook is for you to, is after you winning.
Ni vita.
It's a battle.
Shetani hayuko tayari watu wapate haya maarifa
Devil is not ready for people to know the things
ili wakumiliki kwenye mwaka wako.
So that they may rule you over the year.
Kumbuka tuko hapa kushughulikia miaka yetu,
Remember, we are here to deal with our years.
Mwaka wangu.
My year.
Kwa aliyepo kwenye semina,
For you who is here in a seminar, wherever you are, this seminar, it has been sent to you to deal with your year,
mahali popote, semina hii imetumwa kwako kushughulikia mwaka wako, kutangaza juu ya mwaka wako,
to proclaim your year, that what should be in the year.
kuwe na nini kule ndani, Baraka ziwepo vipi kule ndani.
How should your blessings be?
Upo kwenye mlango,
You are in the gate, you're supposed to open.
unatakiwa ufungue Kipi kiingie, na unatakiwa ufunge kuzuia vibaya.
What should come in, And you need to lock to protect the bad things.
Ndio maana tuko hapa, na ni kazi tutakayofanya wiki nzima,
That is why we're here. And it is a week that we are going to do the same week.
lazima kieleweke.
It will be known.
Tutafungua huduma zetu mwaka huu, tutafungua baraka zetu mwaka huu, tutafungia ufalme Uzia
We'll open our ministries this year. We'll open our blessings this year. We will kick in Hosea this year.
mwaka huu, tutafungia kila kitu kibaya
We will look outside everybody thing this year.
mwaka huu. Wakati unatembea ndani ya mwaka,
At the time when you're walking in a year, they will see you the same person,
wanakuona ni yule yule, lakini matokeo yako wanashangaa, imekuwaje?
but your results will be amazing. What happened?
Imekuwaje?
What happened?
Tumemwona miaka mingi, mbona mwaka huu kuna vitu vinazaliwa, kuna vitu vinatokea si vya kawaida.
We saw him many years ago. What happened this year? This year things have been made. Things have been made. Abnormal things.
Tukimkadiria
When we calculate on his things, he's not worthy.
hastahili, hastahili.
He's not worthy.
Kwa nini?
Why?
Una siri.
Because you have a secret.
Nimeuona utukufu wa Bwana,
You have seen the glory of God.
nimetengeneza na Mungu wangu, nimetumwa kwenye huu mwaka, nimefungua baraka zangu, kuna vitu vinatokea kwa sababu nimekubali kutumwa na Mungu kuleta baraka.
I've been pruned by God. I've been sent on this year. I've opened my blessings. There are things happening because I've accepted to be sent by God to bring blessings.
Baraka tumeona jana, baraka za kifalme
Blessings of the kingdom, they say like this: God first, and I,
zinasema hivi: Mungu kwanza, alafu mimi. Tunatafuta kwanza kwa ajili ya ufalme,
we first want to seek first the things of the kingdom, and the kingdom of God
na ufalme wa Mungu unatuzidishia.
multiplies for us.
4 jumlisha 4 ni ngapi?
4 times 4
8.
plus 4, 8.
4 mara 4 ni ngapi?
4 plus 4.
16. Kwa hiyo tunapata, tunazidishiwa.
So our things are being multiplied.
Tukishika hii kanuni,
When we get hold of this principle,
yani baraka zako zinazidishiwa.
your blessings will be multiplied.
Yani umeona umeshika chupa moja,
If you see you're holding one bottle,
zinazidishwa zinakuwa 4.
they're multiplied and they're 4.
Ukishika mbili,
If you hold 2, they are 4.
zinazidishwa mara 4. Unaona umeshika mbili,
They see you holding 2, but they are 4.
lakini ni 4. Nani hataki kitu kama hicho?
Who doesn't want such a thing?
Baraka za kifalme
The blessings of a divine kingdom, it has multiplication.
zina mazidisho. Ndio maana tukasema cha kwanza,
That is why we said the first thing,
ondoa ubinafsi,
drop selfishness.
uwe mwaminifu.
Be faithful.
Mungu akikuamini na atakupima siku moja,
When God trusts you, He will test you one day.
atakufuata,
He will come for you.
anakuambia nakupa milioni 1 hiyo,
He will tell you, I'm giving you 1 million.
ingiza kwenye ufalme wangu.
Put it into my kingdom.
Ukijiangalia
When you look at yourself,
una shida ya milioni 5
you have a need of 5 million.
na ni shida ambayo imekukaba,
And it's a great need.
utapunguza
Will you reduce that you may not be tied, that you may not go to prison, or you will do this thing?
ili usifungwe, ili usiende gerezani, au utafanya hiki? Kuna mtoto anatakiwa aende chuo,
A child needs to go to university.
amekaa mwaka wa kwanza,
He has been there for 1 year.
amekaa mwaka wa pili, amekaa mwaka wa tatu, alafu inakuja milioni.
He has waited for the second year, the third one, and then the million comes.
Mungu anasema isiingie kwenye chuo,
And God tells you, don't take it to university.
ufalme wangu kwanza.
My kingdom first.
Una huo ujasiri?
Do you have such a confidence?
Lazima utengeneze, lazima utengeneze, lazima utengeneze.
You have to be pruned. Be maintained by God. Be pruned.
Ubinafsi kwanza uishe.
Selfishness one.
Aise, zinazidishwa.
The being multiplied.
Kuna wakati Mungu alinijaribu
There is a time God tested me.
akanipa pesa wakati na shida,
He gave me money When I had a need that I were greater needs, and he told me, the money that I've given you,
iliyonizidi, akaniambia, hiyo pesa niliyokupa iingize kwenye ufalme wangu kama ilivyo, kama ilivyo.
put it into my ministry. The way it is, The way it is.
Alafu na mwanangu ana mwaka wa pili nyumbani,
And my son, my child, he was at second year at home.
natafuta hela ya kwenda chuo,
I was looking for money to take him to school.
Nikimwangalia naona aibu.
When I look at him, I feel shame.
Hata nikipita mtaani watu wanauliza, Glory ameenda chuo?
Even when I walk, people ask, has Glory gone to university?
Nawaambia hajaenda bado.
Not yet.
Nasikia kama upanga umenikata,
I feel like something cutting,
machozi ya rohoni yanatoka.
tears are coming out of.
Alafu pesa imekuja ya kumpeleka chuo, naambiwa iingize ilivyo kwenye ufalme.
And man has come to take her to school. And God tells me, take it, bring it into the ministry.
Nikasema kwa neno lako
And I said, by your word, I will, I will, I will.
ninaingiza, ninaingiza, ninaingiza. Lakini saa hii ninaanza kuona yule Mungu aliyeniambia alikuwa na sababu, alikuwa na sababu.
But right now, but I'm seeing now, the God who told me had reasons, had reasons.
Huduma imebarikiwa na nyumba yangu imebarikiwa, watoto wangu ni mashahidi.
The ministry is being blessed, and my house is blessed. My children are there to testify.
Saa hii wanaanza kuona Mungu wangu,
Right now, they are starting to see my God.
wanaanza kuona Mungu wangu,
They are seeing to see my God.
wanasema baba, kweli una Mungu.
They are saying, surely God, but Daddy, there is God, you have God.
Kuna vitu vinatokea.
There are things happening.
Leo akawa ananiambia, baba, tupeleke shule na chombo cha moto, maana Yesu kakileta.
And today we're telling me, Daddy, yeah, amen. Because God has brought it.
Nikamwambia wanangu, najiandaa kwa ajili ya huduma.
Then I told them, my son, I'm preparing myself for today, leave me for my God.
Kwa leo mniachie kwa ajili ya Mungu wangu, lakini kuna chombo cha moto
But there is,
wamekiona kimekuja.
you've seen it. Just come.
Nilienda kwenye huduma siku moja,
I went into a ministry one day.
kabla huduma haijaisha
Even before the end of ministry, I returned back home.
nikarudi nyumbani na chombo cha moto,
I had a bike.
naweka petroli,
I put petrol.
naenda sipati shida.
I go without any trouble.
Alafu wakashangaa, baba, hii ni ya kwako?
And they were amazed. Is it yours?
Kaambia eh, ilikuwa ni mpya.
He said, yes. Oh, it was new.
It's a surprise.
Ilikuwa cha kustaajabisha.
Surprise.
Cha kustaajabisha.
Surprise.
Surprise.
Na bado wanazidi kuona surprise.
And they are seeing more surprise.
Hebu wanangu njoo hapa, njooni hapa na mbele wanangu.
My children come.
Gladi na Given njoo hapa.
Come.
Hawa ni watoto wangu.
These are my children.
Wamelipa gharama kubwa
They have paid a very big price to wait upon their God, to wait upon the God of their father.
kumsubiri baba yao, kumsubiri Mungu wa baba yao. Wamelipa gharama kubwa.
They have paid a very big price.
Kuna saa nilikuwa nakula chakula kibaya,
There is a time I used to eat bad food.
nilikuwa nalipa gharama.
I was paying a price.
Kuna saa nilikuwa nalala vibaya,
There is a time I used to sleep badly.
nilikuwa nalipa gharama.
I was paying a price.
Lakini saa hii mtawaona kwa sura mpya.
But right now, you see them with the new faces.
Mtawaona kwa sura mpya.
You see them with new faces.
Watakuwa na kicheko, watamfurahia Mungu wangu.
They will have a laughter. They will smile and be pleased with my God.
Walilipa gharama pamoja nami,
They paid a price together with me.
lakini saa inakuja watamfurahia Mungu wa baba yao.
But time has come, they will rejoice with my God.
Watasema hakika baba unamtumikia Mungu.
They will say, surely, that you serve a God.
Kakaeni watumishi wa Bwana.
Amen.
Ninakupa ushuhuda ulio hai.
I'm giving you a living testimony.
Utumishi ni gharama.
Ministry is, there's a big price.
Saa ya matengenezo
Time to be pruned, there is shedding tears.
kuna kulia, familia inalia,
The family sheds tears.
lakini saa utukufu kudhihirika,
But when the glory is manifested, you forget.
watasahau.
Maana msimu mpya watasahau kila kitu, watasema Mungu wa baba
Because a new season, you forget everything. They will say, God of our dad is a God to be worshipped.
ndiye Mungu wa kuabudiwa. Na kutia nguvu mtumishi wa Bwana,
I want to encourage you, servant of God.
usikate tamaa.
Don't lose hope.
Haijalishi unapita wapi, haijalishi unasumangwa, haijalishi unachekwa.
Doesn't matter where you go. Doesn't matter whether they speak against you. Doesn't matter whether they laugh at you.
Tumesoma leo, baada ya aibu yao,
We have read today, after their shame, after their shame, you will roll double.
baada ya aibu yao watamiliki maradufu. Ni amini.
Believe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninampenda Mungu wangu kwa sababu analipa.
I love my God because He pays.
Andika pointi ya mwisho.
Write this last point.
Ufalme wa Mungu hutumia watumishi wake
The kingdom of God is sent to his people to rule the year.
kumiliki mwaka. Ufalme wa Mungu hutumia watumishi wake kumiliki mwaka.
The kingdom of God causes his people to rule over the year.
Ufalme wa Mungu hutumia watumishi wake kumiliki mwaka.
The kingdom of God causes his people to rule over the year.
Na ufalme wa giza hutumia watu wake kupigana kumiliki mwaka.
And the kingdom of darkness causes his people to fight and to rule the year.
Na ufalme wa giza hutumia watu wake kupigana kumiliki mwaka.
And the kingdom of darkness causes his people to fight so that they rule over the year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii ni saa kusimama mbele za Bwana
Stand before the Lord for prayers.
kwa ajili ya maombi. Kile ambacho umekipokea leo
So what you have received today
kinakupa nafasi zaidi ya matengenezo zaidi.
giving you an opportunity to be pruned by God.
Tunataka tutengeneze na Mungu.
We want to be pruned by God.
Mafundi mitambo wamesafiri. Inabidi msicheze hii, tupo kwenye semina yenye viwango vingine. Kila mtu akae kwenye position yake. Imekata hiyo haisemi. Praise and worship team. Karibuni tumwabudu Mungu. Hapo mwabudu Mungu, simama mbele za Bwana.
As we worship God, stand before the Lord.
Tumwabudu Mungu aliye hai.
As we worship God.
Yes.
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 Hapo mwabudu Mungu, jiachilie kwa Bwana. Anza kuangalia maisha yako binafsi. Mungu atakupeleke mahali.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Yako mbele za Bwana.
Lift up your hands before the Lord.
Unayefuatilia mafundisho haya
As you're following these teachings on social media, Facebook, on YouTube, it is the hour of prayer.
kwa njia ya Facebook, kupitia YouTube, hii ni saa ya maombi. Ungana nasi katika maombi.
Join with us in prayer.
Ni maombi yangu kwa Mungu wangu,
It is my prayer to my God
ule utukufu ulioko mahali hapa
that the glory of God that is in this place that reach where you are,
ukufikia mahali ulipo, maana amesikia habari njema.
because you've heard good news.
Ni saa kwenda utukufu mwingine.
It is a time for you to go to another level.
Sema, e Mungu uliye hai,
Say, oh God, the living God,
katika damu ya Yesu,
in the blood, by blood of Jesus, you're the God stronger.
wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu uliye karibu.
You are the God who is always near.
Ulimtembelea Isaya
You visited Isaiah and he saw your glory.
akaona utukufu wako. E Mungu, umetutembelea katika semina hii kupitia neno lako, tumeuona utukufu wako, na jambo ambalo umesema nasi
Oh God, you visited us at this seminar. Through your word, we've seen your glory, Lord. And the word that you've spoken to us, it is being pruned, being maintained, maintenance.
ni matengenezo, ni matengenezo, ni matengenezo. Siku ya jana nimeachilia maombi, lakini bado leo ipo nafasi nyingine.
Yesterday, we released prayers, but today, there's a new time again.
Naomba nafasi nyingine mbele ya madhabahu yako.
I ask for the time again before your altar, God.
Ziko tabia mbalimbali
There are habits, bad habits
zilizopo ndani yangu, na hizo tabia zinapunguza utukufu wako, zinapunguza nguvu zako.
that are inside me. And those habits, God, they reduce your presence, God. They reduce your power.
Maana msimu mpya una kiwango cha uwepo,
Because your season, it has a season of new glory.
kuna kiwango cha uwepo wako.
There is a level of your glory.
Narudi mbele ya madhabahu yako,
I come before your altar, God.
ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya maovu yangu na maovu ya baba zangu.
I ask for repentance, God. I ask for repentance, Lord. I ask for repentance for my faults, O God. And for the faults of my fathers.
Mimi na baba zangu
I and my fathers, we have sinned before you.
tumekutenda dhambi, tumekuwa na tabia mbaya ambazo zimeondoa utukufu wako.
We've had bad habits that have taken away your glory, Lord.
Umeondoa utukufu wako, umeondoka
That have taken away your glory because of the bad habits, God.
kwa sababu ya tabia mbaya. Sina uaminifu
I'm not trustworthy before you, Lord.
mbele zako. Umenionya mara kwa mara, nimekuwa na shingo ngumu,
You've warned me times after time. I've been so hard to change.
lakini leo nimetambua maisha yangu ya kwanza yamepunguza utukufu wako.
But now I've come to understand my life, the first life, it has reduced your glory, Lord.
Ninaanza kuona kesho yangu,
I'm starting seeing my tomorrow.
ninaanza kuona majira mapya.
I'm seeing new season.
Kuna heshima ndani yake,
There is a glory they are coming.
kuna baraka ndani yake,
The blessings coming.
kuna huduma kubwa, kuna vitu vikubwa unataka vitoe
The big ministry. The big things that you have to give through me.
kupitia mimi. Lakini Bwana, nimechelewa, nimechelewa.
But God, I've delayed. I've delayed.
Na mwaka huu ninatamani Mungu, vile ambavyo nimeshindwa kuvifanya kwa miaka mingi, ninaomba toba.
And with this year, I yearn God, that's the plan that I've failed to do for many years. I ask for repentance.
Nimetambua ni tabia mbaya.
I've come to understand it's a bad habit.
Ni Isaya alisema wazi, midomo yake ni michafu na anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
Isaiah, he spoke openly that his lips were unclean and his dwells amidst of people with unclean lips.
Ninaomba toba leo kwa ajili ya uovu uliopo kwenye nchi yangu, kwenye mji wangu.
I ask for repentance today for the faults that are in my nation, in my area.
Uko uovu wa eneo umenifanya kuwa na tabia mbaya.
There are weaknesses that have made me to have bad habits.
Ni tabia ya taifa langu,
Bad Habits of my country,
ni tabia ya kizazi changu.
habits of my generation.
Maana Bwana Yesu alisema kuna kizazi cha nyoka,
Father, you said there is a generation of snakes,
kizazi cha zinaa
the generation of fornication that doesn't believe.
kisichoamini. Mungu, naomba toba leo, ninaomba toba leo, nisamehe leo.
But God, I repent today. God, I repent today. Have mercy upon me, Lord.
Naomba damu ya Yesu inikomboe kwenye kifungo cha tabia mbaya.
I ask for the blood of Jesus to cleanse me from this yoke of bad habits.
Yako magereza
There are gates, prisons that I was put in.
nilikofungiwa, nimefungwa gerezani,
I've been kept into prisons, and those prisons, they have bad habits.
na hilo gereza lina tabia mbaya ambayo ninaishi.
That are where I live.
Nimekuwa na hasira,
I'm always angry.
nimekuwa na dharau, nimekuwa na tabia mbaya.
I always have bad habits because I've been caged.
Ni kwa sababu nimefungwa, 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 nimefungwa.
I've been caged. I've been caged. I've been caged.
E Mungu uliye hai, jioni ya leo ikajulikane ya kwamba ni Mungu unayefungua, aliye tayari, aliye tayari asimame juu, asogee hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Oh God, the living God, today evening, let it be known that your God who opens, who is ready, who is ready, who is come before front, come in front, come in front.
Hii ni saa maombi.
It is a time of prayer.
Nguvu za Mungu zi juu yangu sasa.
Power of God is upon me.
Kuna watu wanakwenda kufunguliwa.
The people will be set free.
Kuna magereza ambayo
The prisons that have been caged you, that habit, you fail to leave it because of the prison.
yamekufunga, hiyo tabia unashindwa kuiacha, ni kwa sababu ya gereza. Umefungwa mahali,
You've been caged in a place.
unapenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
You get money of loving God.
Kuna tabia mbaya, Mungu akiangalia hiyo tabia anaona kabisa hustahili.
The bad habits, when God sees that habit, He sees you don't deserve.
Lakini jioni ya leo yako mafuta, yako mafuta ya kukufungua.
But tonight, there is anointing. There is anointing that sets you free.
Haijalishi umefungwa wapi, haijalishi umefungwa wapi, Mungu yuko hapa.
That it doesn't matter where you are, where it doesn't matter where you are. God is here.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
The power of God is here.
Mungu yuko tayari kulithibitisha
The power of God is here to confirm His word.
neno lake. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako.
This is your year. This is your year.
Ziko baraka ambazo zilikuwepo, zilikuwepo, zilisubiri kiwango fulani cha maisha yako, na hicho kiwango kikitimia, kuna milango inafunguka, kuna milango inafunguka, kuna milango inafunguka.
There are blessings that were there. They were already there. They were waiting for a certain level for your life. And that level, we use it. That doors are opening. Doors are opening up. There are doors opening up.
Sema, Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu niko mbele ya madhabahu yako, najiunganisha na madhabahu ya mbinguni, ile madhabahu yenye moto, na ule moto wa madhabahu uliomfungua Isaya, najiunganisha na madhabahu yako Mungu uliye hai.
Say, God, the living God, by the blood of Jesus, I'm before you, before your altar, God. I connect with the altar of God, that altar of fire. I see fire, the altar that opens Isaiah. I connect with the altar, your God, your living God.
Kila tabia niliyofungwa nayo leo inaniachia.
Every character that I've been capped with today, it is being lived.
Ewe tabia mbaya, una masikio, leo unaniachia, unaniachia, sio kwa hiari, ni kwa lazima, maana kuna mafuta, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka sasa.
Any habit, you have ears. Today, you're leaving me. You're leaving me. Not by force. Because there's anointing. There is anointing of the Holy Spirit that are descending now.
Mungu uliye hai, naachilia Damu ya Yesu kwenye mbingu zangu, naachilia damu ya Yesu kwenye mbingu zangu.
God, the living God, I release the blood of Jesus onto my own. I release the blood of Jesus onto my God.
Ikiwa mbingu zangu zimefungwa
If my God were locked today, they are being forced.
leo, zipasuke. Bwana Yesu, ulipokuwa pale Yordani, mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu alishuka kwa umbo la hua.
But God, where you were at Jordan, doors opened up, and the Spirit of God descended on the wood.
Ee Mungu uliye hai, nami naomba leo Roho Mtakatifu ushuke na moto wako, kila kifungo, kila tabia ambayo inanifanya nishinde kutembea na utukufu wako.
Oh God, the living God, I ask today, God the Holy Spirit, descend with a fire, every bondage, every habit that makes me I fail to walk with your glory.
Ee Mungu uliye hai, leo ninasimama kama Musa alivyosema, uso wako usipoenda nami,
God the living God, today I stand as Moses, as this two said, your eyes, just your presence and go with us.
usinitoe kutoka hapa.
Don't take us, don't take us from here.
Mwaka huu una vita, una vita mkumu, lakini matokeo ya mwaka huu nayatengeneza sasa,
This year, God, there are battles, there are great battles, but the outcomes of this year, I'm collecting them now.
nayaandaa sasa, nayaandaa sasa.
I'm preparing them now. I'm preparing them now.
Roho Mtakatifu, njoo kwangu katika hali ya moto, ya moto, moto wako ukalambe kila tabia, kila tabia, kila tabia, kila tabia mbaya ziondoke kwa moto wako.
God, Holy Spirit, come to me in this time of fire, the form of fire, form of fire. Let it swallow every character, every habit, every habit, every bad habit. Let them live by fire, by your anointing, your anointing, anointing of fire.
Mafuta ya moto, mafuta ya moto yashuke sasa kwenye utosi wangu, mafuta ya moto yashuke kwenye mavazi yangu, kwenye mavazi yangu, kwenye nafsi, kwenye nia, kila mahali mafuta yapite, mafuta yapite.
Let it descend now on my tongue. Your anointing of fire. Let it descend on my clothes, on my clothes, on my name, on my every place. Your anointing, let it pass. Let the anointing pass.
Sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari.
Say, I'm ready, Lord. I'm ready, Lord. Say, I'm ready, Lord. Say, I'm ready, Lord.
Ninasogea kwenye sieta yako, kwenye sieta yako ninaingia.
I come before you on your theater, onto your theater. I enter.
Roho Mtakatifu, anza na mimi, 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 anza na mimi.
Spirit of God, start with me. Start with me. Start with me. Start with me. Begin with me. Start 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 with me.
Kila tabia mbaya uikung'ute, uikung'ute, iondoke ndani yangu, iondoke ndani yangu.
Every bad character. Go, let it, take it off. Take it off. Let it go out from me. Let it go out of me.
Anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe.
Stop praying. Stop praying by yourself. Stop praying.
Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa.
Tell God.
Mwambie Roho Mtakatifu niko mbele ya madhabahu yako.
Tell God I'm here. Tell God I'm here. Tell God I'm here.
Mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie tabia hii naileta, naileta.
I'm here, Lord. Tell God I'm here. Tell God that I'm here. Tell God that I'm here. This habit, I bring it. I bring it.
Moto, moto wa mafuta, moto wa mafuta, uiondoe hii tabia.
Fire. Fire of the anointing. Fire of the anointing. You let it take it up. Let this habit.
Mwambie Mungu unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mwambie Mungu niko hapa, niko hapa.
Tell God, those are following us on the social media. Tell God, I'm here. I'm here, Lord.
Mafuta ya Roho Mtakatifu yanitoe sasa kwenye kila gereza, kwenye kila tabia.
And the anointing of the Holy Spirit, you let it take me from every prison, from all characters.
Ng'ang'ana, anza kuomba, omba mahali popote, kwenye taifa lolote, omba, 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 omba.
And I speak. I start praying. Start praying. Wherever you are, in any nation, pray, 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 pray.
Isaya alisema, nina midomo michafu, nina midomo michafu.
Isaiah said, I have unclean lips. I have unclean lips.
Mungu yuko tayari, anasubiri.
God, I'm ready.
Nini?
What you're saying, What you're saying, this hour to plan our character Before the Lord.
Unasema nini? Hii ni saa ya kupanga tabia zako mbele za Mungu. Anza kueleza tabia zako mbele za Mungu.
Begin to speak your character Before the Lord.
Mwambie Mungu, nina hasira.
Tell God, I'm angry.
Mwambie Mungu, mimi ni mwongo.
Tell God, I'm a liar.
Mwambie Mungu, sina uaminifu Katika fedha, Katika fedha sina uaminifu.
Tell God, I'm not trustworthy. I'm with money. With money. I'm not faithful.
Mwambie Mungu tabia yako, E Mungu uliye hai, Katika damu ya Yesu ninawaleta watoto wako walioko hapa na wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube, E Mungu uliye hai,
Tell God your character. Oh God, the living God. By your blood, I bring your children, those are here, those are following social media, social media, those are following on Facebook, those are following on YouTube. Oh God, the living God.